Katika eneo la mkutano. Ndugu wana Manzese, kile tulichokuwa tukikisubiria tayari sasa kimeshafika.
Hamna chakula, hamna chakula hospitali. Sawa jamani, ni kweli si kweli? Kina dada zetu, kina mama zetu wanabeba vikombe vikombe kuleta kule, vya nini? Na wewe ni mlipa kodi mzuri. Na kwanza sio habari ya kulipa kodi, hawa wamemkuta mkoloni anatupa chakula, amemkuta mkoloni anatugawia chakula. Shuleni kote tunapata chakula, darasa la kwanza. Na darasa la kwanza tunapewa madaftari, madaftari mazuri kabisa, tunapewa na textbook, vitabu vya kiada, vyote sisi tulikuwa tunapewa. Ninyi mmesahawishwa kabisa, hamjui kama vinatoka. Wamekuja viondoa ni hawa na kalamu bure, sawa, kila kitu bure. Wewe unakuja tu na uniform zako basi. Hiyo ilikuwa ni kazi ya mzazi. Sasa hiyo kazi ni nani anaifanya mpaka leo? Si mzazi anatoa uniform? Mzazi atoe uniform. Wewe unajuaje kama elimu ni bure? Una uhakika? Uhakika wa elimu bure unao wewe? Hamna. Ni feki ile, tunadanganyana. Ni feki na michango chungu mbovu. Michango chungu mbovu, michango. Hatutaki michango. Mimi nikiingia pale na wahakikishieni, kitu cha kwanza watoto shule wapate chakula. Siku 20 za kwanza ni kwa mapango ya watoto wa shule, na halafu wale wanaokaa shule, wale watu wazima wanaolala hospitali na watoto nchi nzima watapata chakula hospitali. Mambo ya kubeba vishawani kuwapelekea watu vya nini? Kwa nini? Kama umeshindwa kazi ondoka, si ndio? Mtu aliyeshindwa kazi anatakiwa aondoke. Niingizeni Ikulu, nitawafanyia bila wasiwasi, bila wasiwasi wowote. Askari hao unaona hawajalipwa mishahara, hawa hawalipwi mishahara, wamekaa kule wanadanganywa. Mtu gani asiyelipwa mshahara? Si haki ya mtu hiyo? Ni haki ya mtu. Watumishi wote wa serikali hakuna aliyeongezwa mshahara miaka 5, inawezekana kweli? Hivi wale wanaopita kule barabarani na nini na nini, wote wale si wameshiba? Na mimi nawaambia siku za kwanza magari yote yale nitayauza. Nasema hivyo, gari la DC atapanda gari, DC atapanda Land Rover Defender basi. DC atapanda Defender, si ndio? Au mnasemaje? Tumpendelee milioni 300 400, anapata ubwabwa na kuku, anakula ubwabwa na kuku. Na wewe baba ataupata vipi? Wewe baba atautoa wapi? Si kuna mfuko wa serikali? Na nani atalima hicho chakula? Wananchi watauza vyakula vyao shuleni, si ndio? Wananchi watalima chakula watauza shuleni, sawa. Kwa hiyo wakulima watakuwa wamepata neema. Hakuna kusema tunangoja mtu wa Kongo, mtu wa Burundi, hamna. Watapata mazao yao, watauza shuleni pale. Mchele kutoka Mbeya utaletwa shule, mashule yote Tanzania nzima nitawapa chakula mimi. Na hao wanaokwenda hospitali nitahakikisha kwamba wanapata chakula na wanakuwa na afya, wanakula zile dawa. Zitaumiza mtu zile dawa, madawa yanaumiza yale. Madawa bila chakula inawezekana wapi? Utafute nauli, utafute sahani la kuwekea hicho chakula, utafute pesa ndio utoke huko Kimara gapi sijui uende Muhimbili. Hamna. Lazima wapate huduma zao wanazostahili. Ni haki yenu, ni haki yenu, mlikuwa navyo. Tunaelewana? Hawa watu wa CCM nao wakaondoa, CCM ikaondoa, tunaelewana. Lakini mimi ninahakikisha ninyi mkiamua, nitakwenda kuwapeni chakula shuleni, mtapata.
Chakula hospitali nchi nzima, na watoto wa nchi nzima watakaa vizuri darasani. Hawezi kukaa karundo watoto 70. Mimi nimesoma na watu 7 tu darasani, zilikuwa 43, 45 basi. Na chakula tunakwenda kula, tunakwenda kwenye chumba kile cha kubia, cafeteria au naita dining rooms, tunapata pale, tunapata chakula vizuri kabisa, tunagawiwa wali, ubwabwa na nyama na kuku na kila kitu. Saa 6 hiyo tena nawaambia hawa watu wana roho mbaya kweli kweli, hovyo hovyo kabisa. Sikilizeni, mimi nakwendaga kwenye semina, umesikia? Mimi nakwenda wapi? Kwenye semina huko mjini, semina ya serikali ya nini, nakwenda mimi. Nikifika tu hospitali, chai hiyo, chai hiyo, chai, si ndio? Napata chai ya kutosha kabisa, tunakunywa chai tunatosheka. Sambusa ziko, sausage ziko, mayai yapo, kila kitu katika hiyo semina. Tunakula pale, tunaelewana hivyo. Tunakwenda kusikiliza semina ndani, tunaingia ndani kusikiliza nini? Saa 6 saa 7 hivi ikifika, kwa mzee, wazee, basi sasa njooni, tokeni mje kula. Tunaitoa chakula saa 6, si ndio? Mtoto wako maskini anaambiwa atatoka saa 10, hapati kitu. Ni sawa hiyo? Ndio sawa. Wewe mama, mtoto hana anachokula kule, ndio sawa hiyo? Kwa nini sisi tunajipendelea? Ni hawa. Ukishakula saa 6 unarudishwa ndani kusikiliza semina wakubwa waliokuja. Wanasomesha wewe, wanasomesha wewe, imekwisha, unaambiwa kuna chai hapo mzee. Chai ya jioni. Tunaelewana? Tunakwenda kwenye chai ya saa 6, ya saa 9 tunakunywa chai, si ndio? Tukishamaliza kunywa chai, nini kinafuata? Mshiko, mshiko, mshiko. Unajua wale sisi tunajiitaga wakubwa, wale wenzetu wanajiita watu wakubwa. Wale wakubwa wenzangu wataweza kukasirika, mimi ninatoa siri, lakini tunapewa na pesa 100,000, 150,000 mfukoni. Kweli watoto tutashindwa kuwalisha? Tunashindwa au ni roho mbaya tu? Watapata chakula shuleni, na hao watu wanaopelekwa hospitali wanalala, watapata chakula.